Ya, kama nilivyowaambia bado niko hapa hapa maeneo ya viwanja vya shule ya Tegeta, na kama ulikuwa ufahamu ni location moja hivi ya chuo cha Mzumbe University hapo. Ni maeneo ya viwanja hivi hapa na karibu kabisa na shule ya Kunduchi. Leo tumekuja maeneo haya kwa sababu pia kuna ligi ambayo inaendelea inaitwa Sensa Cup. Tunafahamu Sensa hivi tarehe 23 wananchi wa Tanzania tunaenda kuhesabiwa. Naamini kushauri wewe ambao uko nyumbani sasa hivi na unataka kufahamu mengi kujua ya sensa, pia unaweza kutembelea Fresh TV kwa maswali mengi na tunaweza tukakujulisha kuhusiana na sensa pia. Tuko na kijana ambaye ametupia uzi wa Simba, lakini hichi kitu tutajiuliza sana kwa nini watu wengi wanaendelea kutumia SportPesa na kuliko M-Betting, kwa sababu tunafahamu pia sasa hivi Simba udhamini mkubwa ni M-Bet, lakini tunaona jezi nyingi ambazo zinatumika bado ni SportPesa. Lakini tunataka tujue huyu ni nani na ni shabiki wa Simba kweli kindakindaki, atatueleza. Mambo vipi mdogo wangu?
Fresh mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Onesmo.
Hivi nataka nifahamu baba yako ni shabiki gani wa timu gani, mzee Onesmo?
Babangu mimi Yanga.
Baba yako Yanga. Wewe mwanae Simba. Kwa hiyo nyumbani inakuwaje pale?
Futani tunataniana hivyo hivyo. Leo nikifungwa, leo nikimfunga hivyo hivyo.
Mnataniana.
Taniana,
Okay, na lakini mwisho wa siku baba anakupa hela za shule lakini.
Ananipa si mchezo.
Okay, Kelvin bwana, mimi nataka nizungumzie kwanza swala zima la mechi ya Jumamosi bwana la Simba. Na tukizungumzia kwenye upana huo tunaona kikosi chenu ni kikubwa sana. Na Yanga pia wana kikosi kikubwa. Wewe unahisi nini kinaenda kutokea Jumamosi?
Mimi naambia tu Yanga wakae tayari tu, tunafunga bao 2 sababu pale kuna Okra, afu kuna Moses Phiri pale, afu pale kuna Mzungu pia pale. Na yeye naambia kabisa watoboi.
Lakini mzungu wenu ukimwangalia Kelvin pale, mbona kama mechi iliyopita hakufanya chochote kile?
Hamna, aliingia kipindi cha mwisho alafu yani alikopo apati pass, alafu ile pale ni striker. Kwa hiyo anatakiwa angepewa mipira mingi au angeanzishwa kipindi cha kwanza tungeona uwezo wake. Ila naambia asubirie hiyo tarehe 13 Jumamosi Yanga ataikoma vya kwao kabisa.
Yanga watapata vya kwao. Okay, tumeona kambi mlienda kufanyia Misri na Yanga wamefanyia hapa hapa. Na unahisi Yanga kufanya hapa hapa kambi yao na nyinyi kwenda nje mtakuwa wakubwa zaidi kwa sababu mmeenda kufanyia nje?
Ndio, kwa sababu kuna mechi tumezipata huko, tumecheza na nani na geni kule. Kwa hiyo kuna chochote tulichokipata. Kwa hiyo wachezaji wanaamini wameshajifunza vya kutosha. Kwa hiyo lazima tuje kupambana na Yanga na pia tunajiandaa vizuri kwa ligi hii hapa inayoanza.
Watu wamekuwa wakijiuliza bwana, Yanga amepigwa goli mbili afu na nyinyi mmekuja mmemtandika yule mtoto goli mbili, kama mlikuwa mnalipizia hivi.
Hamna. Kawaida ujue lazima tutofautiane sababu wao wameamua kucheza huku, wameamua kucheza mechi za kirafiki na watu wa huku. Kwa hiyo sisi tumebidi tubadilishe mazingira ili tuweze kuzoea mazingira ya kila mahali.
Na sasa hivi target yenu ni nini kwenye ligi kuu ya Tanzania na pia ligi kuu ya barani Afrika? Plani zenu ni nini?
Si plani zetu ni kupata ubingwa tu na ushindi pia. Na ninachowaombea tu wachezaji wetu wajipange vizuri, waweze kukabiliana na kila timu itakuja mbele yao.
Okay, una neno lolote labda la kumweleza kocha wa Simba, kwa sababu tunaamini sasa hivi yuko katika kipindi ambacho cha kuisababisha pia hata mashabiki wa Simba waendelee kuwa na imani. Tunaona msimu uliopita mkuwa vizuri.
Mimi namuomba tu kocha azidi kuwafundisha wachezaji wajenge kiakili, kiafya na kinani, yani, na kimchezo zaidi, ili waweze kujifua vizuri na waweze kupambana ili wapambanie ubingwa wa ndani na wa nje pia.
Amuhisi labda kumpoteza Bernard Morrison na kwenu itakuwa ni moja ya chachu kubwa ambayo inaweza kuwaletea pressure mtakapokutana na Yanga siku ya Jumamosi.
Hamna, kwa sababu tushasajili maforward wenye spidi, tumesajili, kwa hiyo sisi hatuna pressure kuondoka Morrison hakuna tatizo, hatuogopi kwa sababu pale kuna Moses Phiri, kuna Okra pia, wote wana speed hao.
Wote na speed.
Na wote wanamiliki mpira.
Okay. Tuzungumzie hii ligi sasa hivi ambayo inaendelea hapo nyuma yetu, na wewe ukiwa kama kijana ambaye taifa la kesho, I mean, sasa hivi uko shule, nadhani umeniambia uko form 3, na kikubwa ambacho tuna target ni sensa ambayo iko tarehe 23 hapo, na sasa hivi mmefunga shule kwa sababu ya kuipisha sensa. Hebu tuzungumzie kwanza hii ligi kwanza.
Hii ligi imeanzishwa kwa ajili ya nini? Kuhamasisha sensa. Kwa hiyo watu wanatakiwa waje, wananio wasikose, wahesabiwe ili idadi ijulikane.
Okay, na una kitu gani cha kumwambia Mama Samia sasa juu ya sensa ambayo soon tu inaenda kuhesabiwa, na wewe ukiwa kama raia wa Tanzania una kitu chochote labda cha kuzungumzia kwenye hili kwa mama? Unamsupport mama?
Mimi namsupport.
Unamsupport kwenye upande gani sasa? Kwa washauri wa Tanzania au?
Namshauri yani namsupport kwa kila mahali kwa sababu anatuwezesha, sasa hivi tunasoma elimu vizuri.
Na hivyo hivyo yani tunavyoishi huku tunapambana hivyo hivyo.